Katika desturi ya Wayahudi, watano walikuwa wanapakwa mafuta. Hebu sema watano. Sikiliza vizuri, wangapi? Watano. Wa kwanza, vyombo vya hekalu. Vyombo vya hekalu vinapotengenezwa kwa ajili ya kutumika kwenye hekalu, kwenye kanisa, vilikuwa vinamiminiwa mafuta kwanza. Kumiminiwa mafuta maana yake unatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu peke yake. Na ndio maana vile vyombo vya hekalu ambavyo mfalme Nebukadnezar alivichukua Babiloni, wakajaribu kuvinywea pombe, wakaona ile menemene tekeli na peresi, kwa sababu vilikuwa vimepakwa nini? Vimepakwa mafuta kwa ajili ya hekalu peke yake. Sisi ni vyombo vya Mungu na wewe ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo jitumie vizuri. Wa pili aliyekuwa anapakwa mafuta ni mtu aliyekuwa na ukoma. Kwa mila ya Wayahudi kwamba ukiwa na ukoma hauruhusiwi kuchangamana na Wayahudi wenzako. Mtu mwenye ukoma alikuwa anakaa peke yake kabisa, uko peke yako, mahala peke yako, kijumba cha kwako, mwenye ukoma. Na ilikuwa ni sheria ya Mungu, peke yako kabisa. Na ukiwa unatembea njiani hivi, mwenye ukoma ukipishana na mtu kwa karibu unapigwa kwa mawe mpaka unakufa, wewe mwenye ukoma. Kwa hiyo ukiwa unatembea mwenye ukoma, ukisikia kuna mtu anakuja, ili usipishane naye karibu, unapiga kelele, najisi! Najisi jamani, najisi! Watu wanapisha, wanajificha, unapita. Usiposema najisi, alafu ukakutana na watu, unapigwa kwa mawe mpaka unakufa. Mkoma alikuwa akai karibu na Wayahudi. Ndio maana ya wale wakoma watano, wanne walikuwa wanakaa nje ya lango, kwa sababu haruhusiwi kuchangamana na Wayahudi. Mpaka unapotokea muujiza, kwa mfano, unapotokea muujiza wowote ule, labda ameingia kwenye birika akapona ukoma, atajichanganyaje na Wayahudi? Anatakiwa aende kwa kuhani, amwambie kuhani, mimi najisi lakini nimepona ukoma. Kuhani amwambie njoo nikukague. Kuhani anaanza kumkagua, anagundua huyu jamaa kweli kapona ukoma. Kuhani ndiye anampaka mafuta, anampaka mafuta ya kuhama kuwa mwenye ukoma akajichanganya na Waisraeli. Inaitwa upako wa kikoma. Kwanza anampaka masikio kwenye, anampaka damu kwenye sikio na damu kwenye kidole na damu kwenye gumba, na anampaka mafuta. Unapakwa mafuta ya kuhama kuwa mwenye ukoma ukajichanganya na Waisraeli. Sasa yanaitwa upako wa kikoma, unakuhusu wewe tu, wewe kujiokoa. Sasa kuna watu ambao anapookolewa ana ule upako wa mwanzoni wa kikoma ule. Utamsikia tu maombi yake, Baba Mungu nisaidie, nitegemeze, niongoze, nipe kazi, nipende, nipe, nisaidie. Anajitetea. Ni ile hatua ya mwanzoni ya kujitetea. Yule anatakiwa asaidiwe. Hiyo kwenye hatua ya pili. Hatua ya tatu ni upako wa kikuhani. Hebu sema kikuhani. Kuhani alikuwa anapakwa mafuta asimame kwa niaba ya watu mbele za Mungu. Kuhani sasa anaanza, hajisemi mwenyewe. Anasema Baba Mungu, nawaleta watu hawa mikononi mwako. Anachukua shida za watu anampelekea Mungu, na anachukua maneno ya Mungu anawapelekea watu. Mtu hiyo ni natural. Mtu ukimwona amekuwa kufikia level ya kikuhani, utasikia maombi yake. Maombi yake amebeba watu, tumekosa, tumetenda dhambi, sisi na baba zetu hatukuyafuata maagizo yako tuliopewa, tuhurumie, tusaidie, tu. Anabeba watu. Huwezi kumsikia anasema ni, maana yeye ndio daraja. Mto hauwezi kunywa maji yake wenyewe, wala jua haliwezi kuata joto jake, wala mti hauwezi kukaa kwenye kivuli chake wenyewe. Kwa hiyo kwa kawaida kuhani hawezi kujibeba mwenyewe. Yeye mwenyewe anasema Baba Mungu. Unamsikia kwa mfano yale maombi ya Danieli, tumekosa, tumefanya ukaidi, tumekosa sisi na baba zetu. Anabeba watu wengine, ni kuhani yule. Kwa hiyo kuhani alikuwa anapakwa mafuta asimame kwa niaba ya watu na Mungu. Unaitwa upako wa kikuhani. Mtu sasa amefika wakati ameokoka, ukimsikia ni automatically, sio kwamba unalazimisha. Ukimsikia eramalelele anabeba watu, hakumbuki lini aliombea wigi au viatu au kazi au nini. Unapokuwa nena kwa lugha, mambo yanajijumuisha mle mle ndani, kwa sababu umeshakuwa mto unaopitisha maji. Hauhitaji maji ya kunywa, unakunywa maji yale yale yanayopita. Si kama umenielewa?
Umeshakuwa grasi inayobeba mtindi, haihitaji kununua mtindi. Wananunua wengine, alafu naingia kwenye grass, wanakunywa, kuna baadhi inabaki kwenye grass. Ukikubali kutumiwa na Mungu, lazima Mungu ataprovide kwa ajili yako. If you agree to be used by God, ukikubali kutumiwa na Mungu tu, lazima Mungu atakupa. Lazima, lazima, lazima. Ukikubali kutoa, Mungu atapitishia fedha kwako. Mungu akijua kwamba fedha ikija kwako inakwenda kwa Mungu, Mungu atakuwa analetea kwako. Zozote zinazokwenda kwa Mungu zitakuwa zinapitia kwako. Mahala yalipopita maji yanaacha unyevu, yanapita pale. Aina ya nne ya upako ni upako wa kinabii. Upako wa kinabii maana yake unapakwa mafuta kuwa kinywa cha Mungu. Unaelewa? Sio lazima wewe uchukue, nabii hachukuagi maneno ya watu kuyapeleka kwa Mungu, hachukuagi. Nabii anasema asema Bwana. Hasikilizagi kwamba jamani, hebu niwasikilize. Yeye ni God, anapakwa mafuta kuwa kinywa cha Mungu. Anaongea kwa niaba ya Mungu, anaongea kwa niaba ya Mungu. Upako aina ya tano ni upako wa kifalme. Mtu alikuwa amepakwa mafuta kama mfalme, ndio upako wa ngazi ya juu sana. Upako wa kifalme ni upako wa kuamua. Mfalme haulizi opinion. A kingly anointing. Upako wa kifalme ni kuamua iwe hivi, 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 iwe hivi. Mfalme anaamua, execute judgment. Ni upako wa ngazi ya, ndio upako wa ngazi ya juu kuliko wote, kingly anointing. Mpako kwa mpako wa kifalme. Mfalme Daudi akiamua afe huyu aishi huyu. Mfalme Sulemani afe huyu aishi huyu. Mfalme anaamua. Alikuwa na mpaka mafuta uwe mfalme wa Israeli. Maana yake umepewa mamlaka ya kuamua, kusema, kuzungumza.